Baba Levo kwanza niwaibie tu siri moja. Alikuja Kigoma akiwa na matokeo. Baba Levo tunamjua ni maarufu kweli, anatuwakilisha, anapeperusha bendera vizuri kabisa, bendera ya Kigoma ameibeba vizuri kabisa huko duniani ambapo anapotembea. Unaona, lakini pia haikuwa sababu ya sisi yetu kumpendekeza yeye ndo awe mgombea ubunge katika jimbo letu. Hapana. Sisi tulikuwa tunaangalia fakti za mtu, tulikuwa tunaangalia kwamba huyu je, anaweza akatushika mkono akatusogeza pale. Yeye alituletea mada ya kwamba atatuletea si viwanda vya nini, si atazungumza na wakurugenzi wa viwanda kule Dar es Salaam, atazungumza na GSM. Sisi hatuna shida hiyo, sisi wenyewe tunaweza kuzungumza na GSM, haimaanishi kwamba sisi tumeshindwa. Anachokifanya yeye hata tuliyemchagua pia anaweza, na ndio maana kile ambacho kilichofanyika kimefanyika. Na jana ilitokea sintofahamu. Sintofahamu hiyo, yeye hakukubaliana na matokeo. Sisi chama kimetengeneza makaratasi kwa gharama kubwa sana. Yeye anasema rudieni, mara analeta taharuki kupokonya karatasi, mara hivi mara hivi. Haikuwa ustaarabu. Ni uchaguzi ni wa wazi kabisa. Unaona, kila mtu, sisi wenyewe wajumbe tumelizika na matokeo yake, matokeo yale ambayo yametokea. Unaona, kura wameshindwana kwa kura 88 tu, kwamba yeye hajakuwa mbali sana. Hata akichaguliwa tena miaka ijayo akigombea tena inawezekana ikawa yeye wakati wake, lakini wakati huu haukuwa ni wa kwake, haukuwa ni wa kwake, ingawaje alikuja na umaarufu wake. Mbona Chali, wapo wengi Chali, kuna nimesikia yule na mwandishi wa habari mwenzenu wa kule Moshi kama nitakuwa sijakosea, Kikeke. Kikeke naye nimesikia Chali, hatujasikia chochote, lakini yeye amekuja kwa sababu ana panchi, kwa sababu ana umaarufu, na kwa sababu Kigoma ni kwake, analeta hizo habari. Sisi wenyewe kama wazawa kabisa wa jiji hili hatujazipenda kabisa na tunazikemea kabisa zile habari sio nzuri za kusema kwamba turudie, siamini, si nini. Ana kitu gani mpaka yeye amekuja na matokeo kabisa kwamba ninaamini kabisa kwamba mimi ndo nachukua, ina maana wale wengine ni wepesi kuliko yeye? Hapana, sisi ndo wazao wenyewe wa Kigoma, tunaujua Kigoma makoko na matana, tuliamini kabisa yeye angeweza angepita, lakini makazi yake kashajenga gorofa huko Dar es Salaam. Kwa hiyo yeye
Kumchagua Baba Levo kwa sababu makazi kayahamisha Dar.
inawezekana ikawa siwezi nikasema hatukumchagua kwa sababu kajenga Dar es Salaam. Inawezekana ikawa hiyo ni moja ya sababu baadhi ya wajumbe wakasema kabisa hapana, huyu akai huku na hatokaa huku, hilo tunalijua. Yule ni mkazi wa Dar es Salaam. Lakini pia inawezekana kwa baadhi ya wajumbe wamechukizwa na kusema kuwa angetamani siku kumzalia Diamond, mbunge wetu kabisa. Ujue kumbukumbu huwa zinatunzwa, unaona? Ni waandishi mnatunza sana kumbukumbu. Tukiingia mtandaoni tunaona huko mtu anagombea ubunge alikuwa anagaragara kwenye matope.
Kwa kile kusema kwamba anatamani kumzalia Diamond kipindi kile kimefanya wajumbe muweze kuona inakuwaje tumchague.
Ni moja ya kitu kama hicho. Unajua, ndio maana nikasema kabisa sometimes huu ulimi unaweza ukatengeneza na ulimi unaweza ukabomoa. Kwa hiyo tuchunge sana ndimi zetu tunazozungumza, kwa sababu bado tunaishi na bado tunategemewa na bado kuna vizazi vinakuja. Mbunge tukuchague mbunge wetu wa kiume, mbunge wetu kabisa Baba Levo wa jiji hili hapa la Kigoma. Unaona? Alafu tukiangalia katika kumbukumbu nasema ni natamani kumzalia mwanamume mwenzangu. Hiyo inakidhi kweli? Unaona? Si tutachekwa mwisho wa siku. Yule ni kada mzuri, unaona, ni kada mzuri, lakini pamoja na hilo, kwa nini hakutaka kukubaliana na matokeo? Ina maana wale waliokaa pale ni waongo, hawajui mahesabu. Paka turudie tena, paka taharuki. Ulikuja na matokeo au ulikuja na fungu la kugawa watu kwamba lazima nishinde? Hapana, tumeona majimbo mengi. Mimi jana nilifuatilia majimbo mengi sana, Dar es Salaam, wapi wapi, paka huko pwani kabisa. Unaona, watu wamekubaliana na matokeo. Unaona, kuna mtu kashindwa kwa kura moja tu. Unaona, kura labda 321 kwa kura 322 na akakubali matokeo, na ndio demokrasia. Lakini yeye ametuletea kwamba mimi kwanza, mimi kitu cha kwanza mimi maarufu, naweza nikaongea hata na Diamond akaja kuitengeneza Kigoma. Hapana, sisi hatutaki mtu wa aina hiyo. Wewe ongea, tunaweza GSM yule mimi simu moja tu. Sasa hizo ndo mada gani? Kweli GSM simu moja unaweza ukampigia, inawezekana kwa matatizo yako mwenyewe, kwa mambo yako mwenyewe, sio kusema kwamba nimpigie GSM simu moja tu aje kuitengeneza Kigoma. Hapana. Sisi wana Kigoma wa hapa hatutaki mtu wa aina hiyo. Hatutaki. Mimi binafsi ni wa Kigoma lia lia kabisa, ni nyumbani na ndo makao makuu na ndo naishi huku. Nikitoka kwenye biashara zangu, labda nimeenda South Africa, nimekwenda Oman, nimekwenda wapi, nimerudi hapa, nimetulia hapa. Sitarajii labda Dar es Salaam na kitu changu labda najenga au na biashara nini, hapana. Mimi nimewekeza zaidi ni hapa katika mji huu nimewekeza.
Lakini watu wanakuambia kwamba Baba Levo ni mmoja kati ya watu ambao ni wapambanaji sana. Tushakuona aliwahi kuwa diwani ndani ya Kigoma pale mjini pale kwenye kata ya Mwanga.
Ndio.
Wanakuambia aliongoza vizuri, alifanikiwa kupatikana kwa soko pale, lakini pia na vitu vingi, alipigania haki za wananchi pale.
Sawa.
Kuna namna ambavyo wanaona kama Baba Levo angeweza kuwapambania wana Kigoma ikiwa alipokuwa na nafasi ndogo tu ya udiwani aliweza kufanikiwa makubwa.
Ndio.
Kwa ni kwamba hii mtakuwa mmepoteza wana Kigoma mtu sahihi mpambanaji.
Labda nikwambie kitu kimoja ndugu yangu Ngovi. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Inawezekana ikawa Baba Levo kipindi chake cha udiwani Kilichafuka. Why nasema hivyo? Baba Levo alishawahi kuingia ndani, kukaa ndani kwa ajili ya hizi harakati zake. Alikuwa hayupo Chama cha Mapinduzi, hayuko CCM, alikuwa upande wa pili.
Sinakuwa alikaa ndani wasema kwa ajili ya kuwapambania wana Kigoma.
Unajua sometimes tunaambiwa busara pia ni nzuri. Haitakiwi wewe unaweza ukapambana ukapambana, mwisho wa siku ukafa wewe sasa. Unaona wale uliopambania wapo hai, au ukaumia wewe, au ukapata majeraha wewe, ukasababishia hata wale wanaokutegemea tatizo. Unaona? Lakini sasa kitu ambacho kilichomwangusha, inawezekana ikawa watu wameangalia historia yake, alivyokuwa diwani alitufanyia nini, alivyokuwa diwani, inawezekana yeye alikuwa haelewani na wenzie, haelewani na chama kikuu, au haelewani na viongozi wa juu ambao waliomzidi yeye. Inawezekana ikawa yeye mmoja wapo, na ndio maana kulikuwa na mvutano sana. Kulikuwa na mvutano sana Kigoma Ujiji, kulikuwa na mvutano sana Kigoma mjini, unaona, ambapo yeye amekuwa anagombea, kulikuwa na mvutano mno kwa kipindi hicho. Inawezekana na zile sera zake watu wakaona huyu ni yule yule, huyu bado hajabadilika, hata kama ameingia huku. Inawezekana mwingine ametoka kule kwa sababu kuna no reform, inawezekana mwingine ametoka kule kwa sababu kule siwezi kupata chochote, huku nitapata, na nikipata kwa ajili ya maslahi yangu mimi mwenyewe, unaona, na si kitu kingine. Lakini kikubwa bwana, tusiongee unafiki bwana Ngovi bwana, tusiongee unafiki kabisa. Kikubwa wajumbe wengi, si wajumbe tunakaa nao tunazungumza nao, wajumbe wengi wanakwambia sawa, kazaliwa hapa, anawakilisha, anapeperusha bendera vizuri hapa, lakini akishapata huyu ni huko ambapo anapojenga magorofa yake na mambo mengine, sio mwenzetu tena.
Sio mwenzenu. Lakini mnamshangilia juzi ile kipindi anaomba kura ile ilikuwa mlikuwa mnamcheka kimoyomoyo.
Ni mwanachama mwenzetu, ni mwanachama mwenzetu. Mwanachama lazima ashangiliwe kwa sababu hatutofautiani kichama kusema kwamba leo upinzani uko nini. Hapana, ni mwanachama mwenzetu, sera zake lazima tumshangilie. Alafu kingine ambacho alichoshangiliwa yeye, wengi walikuwa wanamuona tu kwenye TV, mitandaoni, lakini sasa hivi tunamuona, tunakaa naye, tunapiga naye story kwamba Baba Levo huyu hapa. Tuko tunamuona ameenda mara Ulaya kwenye show za Diamond, mara amekwenda wapi, amekwenda wapi. Leo tunaye hapa hapa. Kwa hiyo wengine wanamfaidi kabisa, anapiga naye selfie nini kabisa, maana wanajua tukishamkanda hapa, tukishamkata kichwa, yeye safari atachukua gari yake ataenda kwenye, atafanya maisha mengine.
Wajumbe sio watu wazuri.
Hilo liko wazi shekhe. Hilo liko.
Wanafiki sana.
Hilo neno la unafiki unasema wewe, ila wajumbe ni watu ambao ukiwapa wanapokea, unaona, umempa chochote au katazi kupokea, kwa sababu kila mtu ana maisha yake, kila mtu ana mambo yake ya kufanya. Inawezekana tena kuna wengine wanasema kabisa kipindi hichi jamani ndio kipindi cha kama mtu hajanyanyua hata kibanda chake ndio kipindi cha kunyanyua kibanda, kwa sababu kila mtu atakuja wajumbe kipindi hichi kila siku kwa mtu, kila siku kipindi hichi, yani kabla ya leo kufika, yani kipindi ambacho cha jana juzi na majuzi, kila mtu kila siku mtu kushika laki ni kitu cha kawaida. Yaani siku tatu mtu anashika laki tatu, leo laki, kesho laki, kesho kutwa laki. Huyu atakuja na hichi, huyu atakuja na hichi. Sio rushwa. Wengine wanaita takrima, wengine wanaita bwana hivi na hivi, bwana ndugu yangu utakunywa maji bwana, iko hivyo. Lakini sasa kwa Baba Levo kuna neno moja alizungumza zuri sana, nililipenda sana kwenye sera zake. Alisema kuwa msihadaike na shilingi 5,000 kwa miaka mitano. Miaka mitano kwa 5,000 maana kila siku 1,000. No, sio kila siku, sorry. Kila mwaka shilingi 1,000. Wewe inakusaidia nini? Unaona? Lakini sera yake kubwa ilikuwa inasema kwamba chagueni watu wenye connection. Connection means yani watu ambao simu moja tu kwa
Lakini Diamond nani ana connection kwa kina Diamond, kina GSM, kina Salah wale ni wanaye tumewaona. Huoni kama yule labda angeweza kuwa rahisi sana kwa sababu umaarufu aliokuwa nao, lakini na watu ambao yuko nao karibu wanafanya nao kazi, Kigoma ingekuja kuinuka kwa haraka zaidi kuliko hata huyo mpya ambaye watu hawaelewi connection zake na njia zake, wanakuambia huyu ni mpya hata kwenye siasa tu wanakuambia kwamba amepitishwa.
Ngovi umetoka Dar es Salaam kilomita nyingi sana mpaka unafika hapa maeneo ya Kigoma. Na sio Kigoma peke yake. Umenifuata mpaka hapa maeneo ya Bangwe. Umeona Kigoma jinsi ilivyo? Umeona jiografia yake Kigoma jinsi ilivyo? Umefika pale, sijui umekuja na usafiri gani, sijui ni train, sijui ni Saratoga, utajua wewe. Lakini umeona jiografia ya Kigoma jinsi ilivyo? Kigoma si mbaya. Kigoma si mbaya kusema kwamba eti ina ubaya huo kwamba tunataka hichi tunataka hichi. Sisi tunataka mtu tu atuendelezee amani yetu, mtu atuendelezee mazingira yetu, kwa sababu Kigoma ni mpakani by the way.
Hamtaki viwanda.
Kigoma asilimia kubwa kuna Wakongo na Waburundi hapa.
Viwanda hamtaki. Wale walikuwa wanaahidi viwanda.
Viwanda ni kitu kimoja ambacho vijana wengi sana wanahitaji hicho kitu sehemu yote ile. Vijana ndio wafanyakazi wa viwanda, unaona. Lakini haimaanishi kwamba viwanda pale hakuna. Viwanda vipo baadhi, lakini Baba Levo alikuwa anasema yeye kwamba atakuja kuongeza viwanda hasa vya GSM, kwa sababu GSM yeye ni simu moja tu. Si baya. Hata huyu mwenyewe ameingia, shekhe wangu, hujui kwa nini kaingia, hujui watu wameona nini kwake, hujui huyu ni sauti ya nani. Unaona, hujui huyu ni sauti ya nani. Huyu ndo chaguo la wana Kigoma. Aloingia ni chaguo la wana Kigoma.
Unaona, ingawaje mwamba alikuja na kwamba mimi nakwenda kulichukua jimbo la Kigoma.
Kigoma. Na watu walikuwa wanaona ana nguvu kubwa, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho kinazungumziwa, Baba Levo ana ushawishi mno ndani ya Kigoma, angeweza kuzuia upinzani kuchukua jimbo la Kigoma mjini, kwa sababu unaelewa kwamba mmoja kati ya watu ambao wana nguvu kubwa ndani ya Kigoma ni Zitto Zuberi Kabwe, ambaye naye pia anaweza kana wakagombea ubunge kupitia chama cha ACT.
Ndio. Kabisa kabisa. Ndio ndio.
Wakaona hapa kwa namna ambavyo Baba Levo anamfahamu Zitto, sababu walishafanya kazi pamoja wakiwa ndani ya Chadema, basi kuna uwezekano mkubwa wa Baba Levo kuchukua jimbo kumgaragaza Zitto.
Ndio. Ndio.
Sasa hapa ndugu yangu wana Kigoma, huoni kwamba mmemtengenezea mazingira mazuri Zitto Kabwe na chama cha upinzani kuchukua jimbo la Kigoma mjini?
Hapana, wewe nikwambie kitu kimoja. Kwanza wana Kigoma huambii kitu na Zitto. Unaona? Wana Kigoma ambao umeshuka umewaona umetazama, huambii kitu kwa Zitto. Unaona? Wana Kigoma wanataka maendeleo na wanataka mtu ambaye anaweza kuzungumza, haogopi na haofii. Unaona? Haogopi na haofii. Mtu wa kwanza Zitto, mimi namuita Zitto mkwepa mishale, maana kakwepa mishale mingi sana. Unaona yule mwamba kakwepa mishale mingi sana, yule mwamba sikafanya hivi, mambo mengi sana amepita kwake, lakini mwisho wa siku sisi tunategemea Zitto siku moja, tunategemea kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi, tunategemea siku moja Zitto inawezekana naye akarudi huku kwetu kwa mama Zitto bwana alikuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Marehemu, Mungu amlaze mahali pema peponi. Unaona, alikuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Inawezekana siku moja Zitto naye akakumbuka akarudi huku kwetu nyumbani kabisa Chama cha Mapinduzi, na tukaendeleza vizuri Kigoma. Lakini pia umezungumzia kwamba inawezekana tukampa nafasi zaidi Zitto akalichukua hili jimbo. Unaona? Hapana, wana Kigoma wanaelewa nini wanachokifanya kwa huyu mpinzani wa Baba Levo kwenye upande wa chama. Wameelewa nini ambacho anachokifanya. Na huyu ndo ambaye alikuwa anahitajika siku nyingi sana kwamba jamani jamani, chonde chonde, hata asipotubia mia yake, lakini tunamtaka huyu. Unaona? Kuna kitu siku moja nitakuja kukufungukia. Siku moja nitakualika. Mimi mwenyewe nitakupigia bwana Ngovi, njoo sasa nikufungukie. Sasa hivi kiko ndani kwanza, haturuhusiwi kukuzungumza, ambacho cha huyu mwamba ambaye sasa hivi ndo tumemchagua, na sasa hivi wana Kigoma kila mtu anafurahi kwa ajili ya kuingia kwa huyu mwamba, na sijui hivi tunavyozungumza kwamba Baba Levo amesharudi nyumbani Dar es Salaam, hatujui hilo, unaona. Lakini kila mtu kafurahi, kila mtu moyo wake mweupe kwa na Baba Levo ashukuru kula 88 shehe kwa huyu mwamba, ashukuru sana. Ilibidi kula labda amepitwa sana kula zaidi ya 100, lakini 88 anasema turudie 88. Uamini wale ambao wanahesabu, sio adabu nzuri. Baba Levo hapo hujafanya adabu hata moja kwa kusema kwamba kula 88 turudie, yani uamini watu. Sasa unataka nani? Ungekuja nao basi wewe mwenyewe kutoka huko, afu tungejua chama kinafanyaje. Lakini hiyo sio adabu nzuri. Mwisho wa siku naweza nikasema kuwa yote kwa yote tushukuru kwa huyu mwamba tuliompata wana Kigoma, ni pendekezo la kila mtu. Nadhani hata wapinzani wenyewe wanajua kwamba huyu ni mtu wa aina gani na atafanya nini kwenye Kigoma yetu.
Bwana shukrani, naona una ulinzi ndugu yangu.
Mimi ngoja nikwambie, mimi sijajipanga.
Umepanga.
Isipokuwa unamjua mtu mmoja, mtu wa Magoride.
Namsikia.
Magoride unamsikia, ni mwamba mmoja ambaye kule South Africa, unaona, alikuwa anaishi South Africa, unaona. Mimi sikufichi, mimi nimekwenda kule South Africa, sijakutana na Magoride, sijakutana na mtu yoyote, unaona. Magoride kipindi hicho anakwenda anarudi, anakwenda anarudi, lakini alikuwa kule tayari alishakuwa tunaweza kuzungumza ashakuwa mwamba fulani ambaye ana misemo fulani. Lakini kuja huku kuisanua ile misemo, watu wa kule South Africa wanasema kwamba huyu mwamba tulikuwa tumtafute tumfanyie chochote kibaya kwa sababu ile misemo sio ya kwake. Unaona, anasema misemo ya kwake lakini ile misemo sio ya kwake. Na kwa nini anatoa siri za huku South Africa? Unaona? Kwa hiyo kuna kaugomvi fulani wale mabaharia ambao tukija huku Tanzania, unaona, tunazungumza kitu ambacho kule kipo, wale wa kule hawataki. Kwa hiyo kuna kuindwa windwa fulani. Kwa hiyo vitu kama hivyo unaweza ukamchukua tu mwamba mmoja bwana, kuna mazingira fulani ambayo yapo, unaona, kupigana sisi wengine hatuwezi, siwezi kuongea tu shehe wangu, unaona. Kupigana shehe wangu hatuwezi hata kidogo, ila kuzungumza. Sasa nikazungumza kumbe nikamkera mtu fulani, mimi sijui. Kwa hiyo kuna miamba kama unaweza wakachukua mambo mengine yakaenda, maisha mengine yakaenda.